Vitu na alinitumia copies, so sioni shida ya kuona originals. That is now I am demanding those originals, nijue kama kuna ukweli ya hizi documents ako.
Anaitwanga mapenzi.
Long time.
Bas. Naitwa
Sifa ipewe Mungu. I love you, mommy.
Amen.
Wow.
Sweetie, utasemaje mamangu?
Sasa ambia mama kitu.
Mama, nilikuwa nimekuona mama, nafurahia sana. Karibu sana mama.
Oh, I love you.
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds. In my many
Lokoboko, Maasai Lenana. Na kama kawaida yangu jamani, watu wananiitanga moto mpambafu. Na niliweza kuzungumza na mama na akanieleza kwamba Maasai, ningependa tukutane, na nikamwelekeza mahali tunafaa tukutane. Akaniambia kuna vitu ambaye inanisumbua sana kama mama wa boma. Kukuja ndio nimekuja, lakini kulingana venye ile story mama nasikia inamvunja vunja moyo, na nikasema okay, kama mama amesema kwamba jamani, kuna vitu nasumbua, na niliweza kuanza hii maneno. So unajua mimi kawaida yangu nikianza maneno lazima nimalizane nayo, na nikasema okay, wacha mimi nichukue muda nikamatane pande hii. Na kabla niendelee jamani, please let me use the word please. If it is your first time to tune on Maasai Lenana Lokoboko channel, please make sure that you subscribe my channel, comment, alafu wacha maneno pale uniambie Maasai inakuwa namna gani. Leo niko na mama na niko na watoto hapa na nataka tuzungumze kidogo. Tuone labda mama ako na issue gani. Najua vitu inafanyika. Hii si mara ya kwanza, hii maneno imetokea sana, lakini si mnaelewa round hii ni nadili na watu wazima. Na lazima pia respect idumu sababu ya heshima. Mama, habari ya asubuhi.
Salama sana.
Hata mimi niko sambamba. Najua wakati nilipokea mtambo wako ukasema, "Hey, Maasai yuko upande gani?" Nikasema, "Hero, niko area." Ukasema kuja, basi mimi nikakuja pande hii. Na nilikuwa nataka tupige story kidogo, acha nisalimie msichana. Mambo?
Poa sana.
Naona unakaa huna furaha, una changamka kama venye baridi iko mingi.
Hapana, si hivyo, ni mambo imekuwa ikinisumbua kichwa kwa muda usio mrefu. Lakini sasa naona nikielezea mama kila kitu.
Naam.
So ajue vile sasa ataishi na baba.
Ukisema nataka kuambia mama kila kitu, unajua sasa umeanza kuleta mchanganyiko. Hapo kwanza nasalimia ndugu yako mdogo hapa anasemaje? Ni aje bro?
Poa sana.
Uko fresh barida.
Niko fresh barida.
Leo mama, najua mimi wakati mama alinidungia mtambo, nilikuwa nafikiri labda anakuja peke yake. Sasa ndakufika pande hii nikapata mko wote. Nao plani ni gani leo?
Plan ya leo ni kuambia tu mama kila kitu. Kwanza nikianza, I'm in fear because of my dad.
Yes.
Sijui kama ako na ugonjwa but nashuku cause amekuwa with multiple women.
Ngoja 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 kwanza. Ukisema ako na ugonjwa jamani. You are not a doctor. Now you can't approximate for somebody health. You say that this person is have a sickness. How sure are you your father maybe have a sickness somewhere?
Aya, unajua tukianza hata mama akiwa hapa ni vizuri tuongee ukweli na itoke kwa roho yetu, unaona?
Yeah. Yes.
So baba amekuwa na, nikisema tu kwa ufupi, baba ni a ladies man. Kila wiki ako na wanawake tofauti na baba hafichi kutuonyesha. So unapata pia hiyo ni picha mbaya kwetu. Na mama akiwa United States of America hatungemwambia stress imshike. So ndio maana tumekuja hapa tumweleze tu ukweli yote.
Basically, what is trying to say, si ati yeye ni daktari or something, yani tu ni ile anashuku mzee.
Yes.
But kuna health facilities.
Yes.
Tunaweza enda na mzee to we do the tests.
So he's only doubting and I like that.
Ukiona mpaka mtoto anaanza kususpect the health of his father, inamaanisha kwamba ile vitu ameona ni mingi. Kamrembo, hebu tueleze sasa ndio tuende, ndio sasa tuone conclusion ya mama ni gani.
Mi chenye iko chenye naweza taka kumwambia mama akuwe careful na dad.
Yes.
Juu kila time mama alitoka akaenda Amerika, kila asubuhi dad analeta wanawake tofauti. Asubuhi, jioni, lunch, na si eti ni mmoja. Sasa hata mi nahofia mamangu hiyo health yake. Juu sasa hapo sijui kama familia, sasa naweza uliza mama hata tungeenda na yeye. Yaani tumekuwa na wasiwasi. Angekuja tungeishi na yeye maybe hizi maneno zingine hazingetokea. Lakini sasa hata sijui nimwambie mama nini. Sasa mama kutoka hapo yeye ndiye atajua juu hata mi nahofia sana. Hata maisha ya mamangu. So hadi imefika mahali naangalia babangu nashinda nikilia juu yake. Sisi kwa hiyo nyumba hatuna amani. Mwenye tunaonyeshwa leo, si mwenye tutaonyeshwa kesho, ni watu different. Hata sisi tukajiuliza, kwani anaweza kuwa na ugonjwa na supply? Juu sasa hapo, maybe brother anaweza elezea hapo zaidi.
Okay, fine. Nimekusikia na nimekuelewa na nimekupata very clearly. Okay, hakuna, okay, 5 years is a long time maybe for a man, but as for us women, I think we can keep ourselves very in a way that we are not able to jeopardize our health. So me, I wouldn't mind kama angekuwa na mpenzi mmoja, maybe I would understand. But as for this case, it's quite disgusting.
We, very tricky. Na wakati baba alikuwa anabadilishanga wanawake, leo analeta mwingine, kesho analeta mwingine, hamjai labda siku moja mkamuongelesha baba mkamwambia, "Baba, what you're doing is not good," ama hamjai muongelesha labda kitu kama hiyo?
Unajua baba, he's so aggressive.
Yes.
He's so aggressive. So wakati ungejaribu kusema kitu, mi nataka kitu anipe, lakini sasa ukimwambia kitu anayofanya ni mbaya, anakwambia mi sitakubuyia hii, sikuletei hii. Na unajua sasa pia mi nataka.
Yes.
Na ni yeye ndo alikuwa anatumiwa pesa yote, so pia ni lazima tu akupee kwanza, unaona? So unacheza tu chini. Mi ndio kitu naweza sema. But si mtu wa kuamini. Even tu ndio naweza sema.
Basically what he is trying to say, and I really understand, because pesa yote nilikuwa natumia mzee and he was the main guy here. So hawa watoto of course hawangemuonyesha ati wako na ubaya naye because angewapatia what they want. I understand what they're trying to say. And I think mzee alikuwa amewashika koo.
Ni ukweli.
But now I'm here, I think things will take a different turn. But tutapatia mzee pia yeye atuambie, but you see, first things first. First things first kwanza. I don't think we are heading somewhere na mzee. He has multiple women. Na hata kwa the last time ulimwona ako na mwanamke, mwanamke ako na mimba. So I think we are going nowhere na mzee.
Okay, sawa sawa. At least sasa watoto wamefunguka roho, na kwa kweli watoto pia walitumia hekima kwa sababu najua kwa sababu ulikuwa nadunga kazi huko United States. Unajua ngaza kukuambia, "Oh, daddy anafanya namna hii, anafanya namna hii." Unajua ingeleta ule unapatanga, oh, somebody umeenda hospitali umepatikana uko na pressure, inaletwanga na mambo kama hiyo. So at least watoto pia walikuwa na keep secret, hata kama kweli walikuwa na ile mambo ilikuwa inafanyika pale, lakini kwa kweli wali keep secret na walikuwa wanataka kwamba hawakuwa wanataka separation ya baba na mama, na hiyo ndio vizuri na
Actually, I like how they behaved along these 5 years because they gave me that peace.
Yes.
Because the moment wangeniambia what mzee is doing, maybe I would have been sick, pressure and all that.
Hiyo ni kweli.
So they played their role well. So it's also my time to play my role well. Yeah.
So kuna time tukikutana wakati tulikuwa naye kwa mara ya mwisho alikuwa amesema kwamba umepatia mzee less than 24 hours Akuwa amekuletea hizo the documents ambazo zinasimamia properties. Sijui kama tangu hiyo siku umezungumza na mzee ama hamjazungumza naye kitu kuhusu mambo na hizo barua za shamba na manyumba.
Sijazungumza na yeye because tangu tuwasiliane na yeye ameenda mteja. But as I'd said, I'd given him 24 hours and na tayari zimeisha. So I think the best thing ni hata yeye aitwe, because my stand still stands.
Yes.
I want to see the original documents. Nataka kuona hii account alikuwa na pesa tumeweka kando ya 2.5. So sijasahau. Yeah. We need to call him here.
Yes.
Atupatie hizo stakabadhi, atupatie hiyo pesa ambayo nilimwambia hiyo aweke kando, haikuwa na matumizi yoyote.
Na kulingana hata ile siku venye nilikuwa naangalia mzee, kulingana venye concerning the way he is talking, the mzee is not ready to return the documents. Kulingana venye alikuwa anasema, "Oh, mwanamke wangu, mimi siko tayari kuachana na wewe. Oh, hakuna sababu kubwa, tukae chini tuzungumze. The document is intact, everything will be on okay." Sasa anajua mzee na mimi na kulingana venye naona itakuwa ni ngumu sana, ama labda what did you use the different technique kufanya mzee arudishe hizo document?
What I'll do, kawaida juu bado hatutaki mambo mengi na tutamwambia alete hizo stakabadhi juu alianza kusema ni kama ako nazo, why should I anirudishie?
Yes. Yes.
Nikamwambia it is my right also, that was my money.
Yes.
Nilimtumia anunue hizo vitu na alinitumia copies, so sioni shida ya kuona originals.
Yes.
That is now I am demanding those originals, nijue kama kuna ukweli ya hizi documents ako nazo ama hana, lakini kulingana vile aliongea I doubt him, but nitamkubalia tu, asiponipatia then this will be a police case.
Wah, unajua sasa ikifika mambo ya kupelekana kwa polisi na familia, unapatanga sometime mambo inaenda segemnege, oh, unapata ile upendo kwa familia. Okay, najua bado ni baba. Hata kama alifanya makosa bado ni baba, lakini so ukianza kuona mambo inafika mahali kwa police case kwa familia, ujue mambo haiendi sambamba. Na Mister, we kulingana na maoni, unajua we ndio sasa we ndio ndume ya boma. Unajua kijana ndiye anakuanga, kijana ndiye anarule. Unajua sasa ukienda kwetu upande wa Narok, sisi unajua sisi tulibarikiwa na mashamba. Kwetu mashamba ni kama yani sisi ni watu wa mashamba, watu wa mifugo. Sasa ukipatikana upona kijana umezaliwa, for example umepatikana umezaliwa kijana peke yake kwa boma, wewe ndio unapatiwanga all the responsibility. Ndio in case, najua in case labda baba aondoke ama mama aondoke pale, wewe ndio unabaki ukiongoza familia. Sasa we ndio sahii mama anaangalia, we ndio ndume ya boma. We for example sahii nikikuuliza what is the plan, unaweza advise aje mama na upande ya baba? Najua baba makosa imefanyika na lazima tukubali. Sasa we for example sahii mtu akupatie chance asema sasa na I want you to advise a family as a firstborn. Acha tu assume now you are a firstborn. Yes, unaweza advise aje familia labda upande wa mama?
Okay, as the firstborn, I'll just advise mom as earlier venye nimesema tu, I'm in fear juu baba anaweza kuwa na ugonjwa na hiyo if rating maybe useme 70% I'm sure.
Yeah. Yes.
So if I was to advise my lovely mother,
Yes.
achane tu na huyu mzee juu we are just fed up, tumechoka sisi kama watoto wadogo tumechoka, but heshima tutampea kama baba yetu, lakini tumechoka, tushachoka.
Yes.
So baba tu akona bibi mwingine, huo bibi akona mtoto, so sioni hata haja akikaa na sisi, wacha ashughulikie huyo mwenye mtoto bado hajakuja, unaona. So naweza advise tu mama venye tu ameamua, baba asipoleta, hii ni police case.
Thank you so much, my son. I really appreciate your each and every word. I think this is the way we are going to go.
Kamrembo, now you are the firstborn of this family. Now, na najua mahali mama yupo sahii ndio hata unaelekea pale.
Kweli.
Yeah. Sasa unajua we anytime Pia utakuwa na nyumba yako mahali useme sasa hapa ni kwangu, now you need to uongoze familia. Now what do you say? Unaweza sema aje kwa upande ya hii maneno ya baba na mama?
Mi chenye naeza ambia mom, so ata take over kila kitu. So atahandle kila kitu with wisdom. Sa unajua mambo na familia, kubreak familia, sasa ni ye ni kwake, siwezi sema ni kwangu. Nena ataita dad waongee, wasikizane, vile wataamua ndivyo itakuwa.
Yes.
Juu mi siwezi sema eti ni side na huyu ama huyu. So si unaona hapo siwezi sema ni kwangu, si kwangu, ni kwao. Yeye ndiye atajua familia yake vile atahandle. Kama atasema is over, is over. Kama atasema tuunganishe familia, sasa hapo sijui, ni uamuzi wa mom, lakini mi sioni. Juu hata amemkosea mamangu sana. Mamangu amekuwa akifanya kazi, pesa yote ni wanawake. So sioni iki make sense hata kidogo. So kutoka hapo sasa mom acha take over kila kitu na kila kitu I think itakuwa poa.
Yes.
So lakini chenye naweza kwanza kuadvise mom, kwanza before atake any action, kwanza aende VCT, kutoka hapo ajue what next. Juu hata mi namshuku. Sio kawaida, hata nakaa chini nafikiria maybe ni kurogwa amerogwa. Juu hakuna mwanaume anaweza behave vitu kama hizo. Mi nafika mahali hata nasikia aibu. Hata kutoka nje kutembea nasikia aibu.
Nasikia ulisema hiyo siku ya kwamba anapita mpaka na marafiki yako.
Sasa nakwambia hata kutembea nje nasikia aibu, ama nikipita mabeste zangu wananicheka, kumbe washajua babangu vile ako. Washajua mume wa mamangu vile ako. So mimi hata mimi mwenyewe tu nasikia aibu.
Ama aliwachiwa laana ya labda ya huko.
Mi maybe ni kurogwa mimi hapo sasa sijui. Nimekuwa nikijiuliza maswali mingi sana. Nikasema sita stress mom, wacha tumpe time hadi afike.
Yes.
Sasa kutoka hapo tutamwelezea tu pole pole.
I think mama iko sawa mpaka hapo.
Okay. Yes.
Basically what we'll see, tutasema hatutamstrip jina ya kuitwa baba.
Yes.
Hata hii maisha watu wana co-parent.
Yes.
Co-parenting is a nice thing. So we don't force marriage. Kulingana na tabia yake, wacha akae pale roho yake inapenda, but hatutaacha kumuita baba.
Yes.
Yeah, that is the only thing I think. For now, atupatie, the only thing I expect him, he gives me what he owes me, what I've worked for, what I've worked many years in the US.
Yes. Yes.
I've been toiling for them, and finally he pays me with what he has paid me now.
Yes.
So it's quite annoying.
My people, mama angalia, hata ukiangalia venye mama anazungumza, venye watoto wanazungumza, kweli hawana furaha hata kidogo. Hawana furaha sana kweli, hata mwenyewe ukitazama utaona hapa the family is no longer happy. Na mimi madhumuni yangu kwamba kwa hii familia nataka ku make sure kwamba the family is now is together, wazungumze, kama itashindikana basi wanasemanga huwezi lazimisha ng'ombe kunywa maji wakati hataki. Unaona? Sasa mimi naweza sema kwamba jamani, continue tuning on. Mama amesema kwamba anataka kudungia baba mtambo, kama atapatikana akuja pande hii, sasa uweze kudecide what is going to happen next. Jamani mimi nawapenda sana, nafurahi sana vile mnanifuatilia, venye mnanipatia support. Till next time jamani, mimi nawapenda sana, shukrani.